Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ama ndugu zangu wa Kiislamu, hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu wa Kiislamu, kama alivyozungumza Allah katika Qur'ani, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inatosha mtume kuwa nani kwetu? Kigezo. Hichi ndio kigezo. Tuangalie kigezo chetu. Ikiwa Allah ameshatwambia hichi ndio kigezo chetu, atuambia enyi waja wangu, hakika hicho ndio kigezo chetu. Tuangalie kigezo chetu kilifanya nini na nini na nini na nini mpaka ukatufikia dini ya Kiislamu. Mimi nikaitwa Mariam, kaitwa Fatuma, kaitwa Aisha. Mtume wetu akaipigania dini ikatufikia mpaka leo tunajua kujistiri na mpaka leo tunalijua jema na tunalijua baya. Alifanya nini mtume? Alichukua jitihada gani mtume? Alitosheka na maisha ya dunia? Alitosheka tu na maisha yake ya starehe? Alitosheka tu na watu wake? La, mtume alipigwa vita, mtume alirogwa, mtume alipewa majina mabaya, mtume alipigwa mawe, lakini hakurudi nyuma kwa kuipigania nini?
Uislamu.
Pigania dini. Bendera ya la ilaha illallah mtume akaisimamisha. Mtume akaipigania dini, Uislamu ukajulikana, haki ikajulikana, ikafuatwa haki, lakini na batili ikajulikana na ikaachwa batili. Mimi na nyinyi leo tujiulize, ni lipi tulilolifuata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwalimu wangu ameyapita mengi tu, mengi sana. Laiti kama tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi, yanatosha sisi kutuingiza peponi. Lakini tukasema haya mimi nayajua. Kwa hiyo ukasema nayajua, ukamwachia mwenyewe, yanatosha sisi kwenda kutuingiza wapi? Motoni.
Motoni.
Ndugu yangu wa Kiislamu, wallahi tumeletwa kwa lengo katika mgongo wa ardhi. Hatukuletwa tu kwa mchezo mchezo, kimasihara masihara, wala hatukuletwa katika mgongo wa ardhi tuje tukae kama tunavyokaa, wala hatukuletwa katika mgongo wa ardhi kama tukae tupike tuzae, baadaye ifike wakati sisi tukae kitako tusengenye. Mwalimu amezungumza mada ya kusengenya, akazungumza mada ya swala, na tukipiga risachi sote hapa basi swala hatunayo. Wa kwanza mimi, swala tunaswali kwa wakati wake, tunaambiwa tuswali kwa wakati wake, lakini tunaswali kwa wakati wetu sisi tunautaka. Na akatoa mfano enzi ya maswahaba, kama na msumeno anakereza, akisikia azana haurejeshi hivi, kama unaupeleka hivi na kwani hivi hivi haurejeshi. Na kama wengine wako kondeni wakisikia azana wamenyanyua jembe hivi hawalirejeshi, wanaliachia huko huko, wanakimbilia wapi? Katika swala. Tuangalieni. Na akasema hakika swala ni yenye kuamrisha mema na kukataza nini?
Mabaya.
Maovu. Leo ni wangapi tunakaliana chuki kwa chuki? Ni wangapi tunakaliana hatusemeshani? Ni wangapi tunayafanya? Leo ni wangapi tunaingia katika swala, tunaingia katika Suratul Fath, sura mama. Unaambiwa ukikosea Suratul Fath wewe huna swala, lakini unaisoma Suratul Fath, unafika pale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe ninayekuabudu na ni wewe ninayetaka msaada. Kwa nani?
Kwa Allah.
Lakini hapo hapo nasema atanikoma yule shenzi yule, mimi nitamuonesha, hanijui. Hatusemi hivyo. Swala imekamilika, imekamilika. Wapi tunaelekea? Swala itakwenda tuombea nini sisi? Swala itakwenda kwa ushahidi vipi sisi? Na Mtume alisema swalu araaitumuni uswali.
Nasimame mmoja tu aliyemwona Mtume anaswali, yupo? Lakini je, Mtume hakukamilisha? Hakukamilisha dini?
Amekamilisha.
Kitabu cha Allah, Allah hakukikamilisha na akamkabidhi Mtume na Mtume akakikamilisha, ndio akaondoka duniani. Na siku ambayo atakaondoka duniani kashakamilisha dini, aliwaambia maswahaba wake, akawakushanya, akawaambia, ewe maswahaba wangu, hakika jihadi ndogo imeshaisha, bado jihadi kubwa. Maswahaba walilia kweli, kama tayari wenzi wao washawaacha nyuma, wamepigania jihadi, wale wamezikwa ndani ya matumbo yao hawana machango wala maini, wamezikwa hawana mikono wala miguu, wamezikwa kiwiliwili kinazikwa mbali, kichwa kinazikwa mbali, watoto wamebakia mayatima, wanawake wamebakia wajane. Vipi leo Mtume atuambie jihadi ndogo imeshaisha? Akaambia ni kweli jihadi ndogo ishaisha. Maswahaba akamuuliza Mtume, ikiwa jihadi ndogo ishaisha, jihadi kubwa ni ipi? Akaambia enyi maswahaba zangu, jihadi kubwa ndogo tayari imeshajulikana, Uislamu umeshajulikana, kila dunia mzima Uislamu ushafanya nini? Ushajulikana. Ilikuwa Uislamu haujulikani, ilikuwa ni Uyahudi tu, lakini sasa hivi dini ya Allah imeshafanya nini? Imeshasimama. Kwa hiyo sasa hivi jihadi ndogo hii tulikuwa tunapigania panga kwa kuusimamisha Uislamu, tayari Uislamu umeshasimama. Akaambia sasa jihadi kubwa ni ipi? Akaambia enyi maswahaba zangu, sasa hivi jihadi kubwa ni kupigania nafsi. Tujiulize mimi na wewe, tujiulize mimi na wewe, nafsi zetu wapi zinatupelekesha? Tujiulize mimi na wewe, nafsi vipi inatuendesha? Maana hatuiendeshi, inatuendesha. Tuangalie sasa hivi Mtume anatuambia hii jihadi kubwa. Akaambia maswahaba, yule ambaye atakayepigania nafsi yake, akapigania, akaiweza na akaikataza, basi huyo tayari ameshapigania nini? Na ndio maana akazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wa athara alhayata dunia, ama yule atakayefanya ni bora maisha ya dunia. Leo ni wangapi maisha ya dunia tunakumbatia? Kila tukilala tukiamka tunajiona bado, kila siku zikenda mbele tunajiona bado, lakini bila ya kuangalia walikuwepo wangapi na wangapi na wangapi, tulikuwa na nani na nani na nani, leo wako wapi? Hatuoni tena, hata makaburi hatuyajui tena. Lakini kutokana na ile nafsi aliyosema Mtume, jihadi sasa hivi ni kupigania nini? Ile nafsi haikumbuki. Allah akasema wa athara alhayati dunia, yule atakayefanya maisha ya dunia ni bora kwake yeye, akasahau aliloletewa katika mgongo wa ardhi. Fa innal jahima hiya al-ma'wa, jahannam ndio nini? Mafikio yake. Ni nani atakayependa kufikia katika jahannam? Yupo? Hayupo hata mmoja, lakini lengo bado hatujalijua mpaka sasa hivi. Na akaendelea akasema, amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa ani, ama yule atakayedhibiti nafsi yake. Ndio hiyo nafsi sasa alosema Mtume kupigania nafsi inatosha sasa hivi. Akaidhibiti nafsi yake, akaambia e nafsi, nafsi tubu, tubia nafsi, hakika nafsi tumeletwa katika mgongo, hakika nafsi sisi lengo ni moja tu. Ukasema nayo nafsi na ukaidhibiti nafsi, nafsi ukaikomesha nafsi. Leo nafsi tumeziachia huru, tunasahau lengo ni nini, tunajisahau tuliloletewa katika mgongo wa ardhi. Tumejisahau kama sisi tutakwenda toa ushahidi. Tumesahau kama sisi tutakwenda ulizwa. Tumesahau kama sisi tutakwenda lipwa. Tumesahau kama sisi tutakwenda hesabiwa na kuhukumiwa. Tunasahau kama sisi iko siku moja tu tutalala katika makaburi. Tunasahau kama sisi tutaondoka maisha Sukari na pilipili na tangawizi na kutamukia. Kwa hiyo unapewa ubuyu hula unasema uongo. Kusengenya hakuzai dhambi, kuna dhambi. Unasengenya wewe, mtoto anakuvuta kanga yako, manywele nje, mapaja nje. Kusengenya hakujazaa kushazaa. Dhambi juu ya dhambi. Anapita babake Saidi, anapita babake Fatma, anapita kakaako, wanapita wakupita, wanaopita katika mabaraza, lakini katika njia, lakini wewe bila ya kujijua na kujitambua, sisi tuko katika kuinamia na kusikiliza ubuyu. Na tunaosikiliza, shikia linasikiliza, mdomo unamung'unya, unanambia bibi nipewe, upewe. Utapewa, na kesho mbele ya haki utapewa. Ndugu yangu wa Kiislamu, wallahi hii aya ni kuichukua ni ndogo sana, ni kuichukua na kwenda kuifanyia kazi. Neno la kusengenya ni baya sana. Neno la kusengenya ni baya sana ndani ya midomo yetu. Ni wangapi tutakwenda walipa sisi kesho mbele ya haki? Tupigeni tathmini, ni wangapi tumeshakalia katika vibaraza ambavyo vibaraza hivyo haviridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupeana ubuyu. Ni wangapi tumeshawasengenya wanatusubiri siku ya kiyama kwenda kuwalipa kwa kule kutusengenya kusengenya kwetu. Shikio linasikiliza litakuwa ushahidi kesho mbele ya haki. Moyo unahifadhi, mdomo na ndio umepewa ubuyu. Lakini tambua vyote vitakwenda kukalia ushahidi kutokana na pale ulipokaa kupewa ubuyu wewe. Mkono wako, shikio lako, mdomo wako utakwenda kaa ushahidi mbele ya haki, na atakuja siku ya kiyama utamlipa. Atakalipa wangapi? Hebu tupigeni tathmini, wangapi tutalipa? Tumeelekeza nini kesho mbele ya haki, na tutakwenda sema nini kesho mbele ya haki? Lengo ni nini? Allah hakutuleta tu hapa. Allah anazungumza katika Suratul Mulk, Tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka mikononi, ametukuka Mola ambaye mikononi mwake umo ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mweza. Alladhi khalaqa almauta, ambaye yeye ameumba umauti, wal hayata, na nini?
Na uhai.
Lengo ni nini akatufanyia hivi? Liyabluwakum ayyukum kutujaribu.
Ahsanu amala,
Kumbe mimi na nyinyi tuko katika mezani tuwatahiniwa, tuna mtihani, tuko katika chumba. Leo dunia inatuhadaa, leo dunia inatuhadaa. Tunahadaliwa na mali, tunahadaliwa na pumzi, tunasahau kama rasilimali tunazotumia za Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda ulizwa tumezitumia vipi sisi. Kutokana na rasilimali za Allah alizotupa zinatudanganya na kutuhadana, tukasahau kama sisi tuko katika chumba cha mtihani. Tunatahiniwa, tunafanya mtihani sisi, lakini bila kupiga tathmini mtihani vipi unaufanya, bila ya kuchukua mfano watoto wetu wanaosoma mashuleni. Mtoto anafanya mtihani kuanzia darasa la 4 na la 7 na la 10 na kuendelea, lakini tunaona walimu wanapopata shida, kwa sababu wameshajua walimu mtihani si kitu rahisi, mtihani ni mzito, na wanatarajia wanafunzi wao wafanye nini? Wafaulu. Hatuchukui, lakini ule ni mfano. Lakini kutokana na sisi dunia ilivyotuzaini, dunia tumeikumbatia, na kwa kila kukicha dunia inatupapatua. Mtume anatuambia hakika dunia ni tambara bovu, dunia ni nguzo mbovu. Lakini iangalie dunia, ni nani aloishika hiyo dunia ikaanguka dunia, ikachanika dunia ile tambara bovu? Isipokuwa dunia tambara bovu, lakini kuanguka naanguka nani? So tunaanguka sisi. Ni nani anaigusa hiyo dunia ikawa ni nguzo mbovu ikaanguka hiyo dunia? Isipokuwa sisi tunaoigusa dunia ndo tunaanguka. Lakini bila kupiga Nini na kujihesabu, lengo tumeletewa ni kitu gani? Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kutujaribu ni nani atakayefanya matendo mema. Matendo mema tutayafanya wapi? Tutafanya na kurizika na maisha ya dunia? Matendo mema tutayafanya na kurizika maisha ya majumba yetu? Tutayafanya na kurizika na watoto wetu? Ndugu yangu wa Kiislamu, maisha ya dunia ni mafupi, na ndiyo Allah akasema wa mal hayata dunia illa matau. Anatuambia sisi waja wake, hakika dunia ni starehe za muda mchache. Kwa hiyo tutambue sisi tuko katika mtihani. Lengo tunajaribiwa, tunafanya mtihani, na mtihani huu hatutauona mpaka siku ambapo roho ishafika katika mitulinga miundi na suguana hivi, roho imeshafika hapa, hapo utapewa wewe mtihani. Allah atakuletea sasa. Umekaa miaka 50, umekaa miaka 60, umekaa miaka 70, umekaa miaka 80. Ndugu yangu wa Kiislamu, hebu tupigeni tathmini siku hiyo. Allah anakuonesha wale ambao uliowasengenya, wale ambao uliowachukia, mzazi wako umemwita mwanga, mzazi wako umemtukana, tumetukana waume, tumesumbulia watoto, watoto hana malezi kwa watoto, unaletewa siku hiyo itakuwaje? Hebu tupigeni tathmini. Ndugu yangu wa Kiislamu, na mtihani huo utaufanya kama unavyotaka wewe. Mtihani huu unafanya pale uache maisha ya dunia, uteremke chini, uteremke chini, uporomoke kama alivyoporomoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaipata shida, akapata zilzila, mateso aliyoyapata kwa kuipigania dini. Na wewe upate shida, upinde magoti yako kwa kuitafuta nini? Lengo tuloletewa sisi ni elimu, tuufanye mtihani wetu ili tukifika kesho mbele ya haki, tunapooneshwa mtihani wetu tufanye nini? Iwe ni waja wenye kufaulu. Tukifeli huko sie hatuna pa kuelekea. Hapa mtoto akifeli utamnunulia masomo, lakini huko huna tena pa kuelekea, utapiga kelele lakini hazitokusaidia. Ukishaletewa mtihani wako pale una vitana vitana na zero, huna pa kuelekea, unahesabiwa miaka yako, unasema unaifanya nini? Nipe muda wa dakika 5, umekaa miaka 50, kwani zitakutosha dakika 5? Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tuchukue hapo tulipopazungumza. Mimi kwa kweli ni mwanafunzi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Niki Allah atujalie. Muda hautoshi. Kwa hiyo insha Allah, kwa pale nilipopatia naomba mchukue, nilipokosea Allah anisamehe, na kama nimewakosea naomba munisamehe. Insha Allah kufikia hapa narejesha maiki.